Naitwa James Ntambala kutoka Kibondo mjini. Mimi kiparata kama vile kiparata nimekiacha nyumbani, vipi sijui itakuweje, na bado huku nina kazi zangu huku.
Wewe kipalata nacho,
Ninacho
lakini umeacha Kibondo,
Bondo mtaa Malagarasi, kitongoji cha Kamilanzovu.
ulijiandikishia wapi?
Nijiandikisha katika kitongoji cha Kamilanzovu,
Kule Malagarasi.
Malagarasi, Kibondo mjini.
Sasa pale ndipo utakapopigia kura. Hapa hautapigia kura kwa sababu jina lako lipo kule. Kwa hiyo wewe siku ya tarehe 16 ikukute iko Malagarasi pale, umechukua kipalata chako unaenda kupiga kura. Tumeelewana? Swali lingine,
Mimi kwa jina naitwa Subiri Mibara. Swali langu liko hivi. Mimi nilikuwa na kiparata nimekipoteza hivi karibuni. Baada ya kukipoteza hivi karibuni, nina namba za NIDA ila sina kitambulisho na nimejiandikisha, itakuwaje?
Ili uweze kutumia kitambulisho mbadala na uruhusiwe kupiga kura kwenye kituo kilichojiandikisha pale, lazima uwe na kitambulisho cha taifa, sio namba, kwa sababu ukienda na kitambulisho cha taifa kile kina picha zako na taarifa zako zote, zile ndio tutathibitisha kutoka kwenye kitambulisho chako na kwenye taarifa zilizokuwepo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Majina yako yaendane na majina ya kwenye kitambulisho cha taifa, la sivyo hautaruhusiwa ukienda na namba.
Wakati ninazipewa na niambia ni namba za kitambulisho chenyewe, kwa sababu kitambulisho hicho hawajaniletea moja kwa moja.
Sasa kwa kuwa una namba, hizo namba huwa zinatumika kwenye kusajili laini, lakini yule karani mwongozaji, kuna msimamizi msaidizi pale, kuna msimamizi wa kituo, hawawezi kukuruhusu kwa sababu wao hawakutambui kama wewe, zile namba zikuonyeshi chochote kama ni wewe ndio muhusika, na hawana sehemu ya kuangalia zile namba kama huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima uende na kitambulisho cha taifa kile ukaonyeshe, ili wao wajiridhishe, waone sura yako pale kwenye kile kitambulisho iendane na picha ambayo itakuwa kwenye daftari la kudumu na majina yaendane, ili uweze kuruhusiwa kupiga kura. Bila hivyo hautaweza kupiga kura. Karibu.
Swali langu nauliza kwamba uchaguzi tumefanya mwaka jana, kuna watu walikuwa na miaka 17, umri wa miaka 18 hawajafikisha, na mwaka huu ni uchaguzi. Tume ya Taifa mnawasaidia vijana hao ambao wamefikisha umri wa miaka 18, mnawasaidiaje ili wachague? Pia uhakiki wa madaftari mmehakiki lini ili muwe na idadi kamili kati ya huu uchaguzi tunaoendelea ndani ya hii Kibondo yetu? Asante.
Sasa kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa sheria na katiba ya nchi, Tume ya Taifa imepewa mamlaka ya kuandikisha au kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili ndani ya miaka 5. Kila baada ya uchaguzi hadi kuelekea uchaguzi unaofuata, tume ina mamlaka ya kuboresha hilo daftari mara mbili tu. Sasa kwa kipindi hiki kwenye uchaguzi huu mdogo, tume haitaboresha hilo daftari, lakini kuna muda utatangazwa rasmi kwenye vyombo vya habari na tume itapita kila kitongoji, kila mkoa ili kufanya zoezi hilo la kuboresha daftari, ili kuwaingiza wale watu wapya ambao walikuwa hawajafikisha miaka 18 wakati tume inaboresha, na watu waliopoteza kadi zao, na vile vile kuwaondoa watu ambao waliofariki kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Nadhani hapo nimejibu swali lako la kwanza.
Swali la pili, tume imetoa mazingira rafiki kabla ya siku uchaguzi huu utakaofanywa wa kuchagua mbunge, kabla ya siku 8 kabla, nenda kwenye daftari lako ulipojiandikisha, utakuta daftari limebandikwa na jina lako utaliona pale. Kwa hiyo maana utajua kabisa kwamba mimi nipo kwenye daftari. Utaandaa kipalata, mnaita kipalata, si ndio? Kipalata chako kwa ajili ya kupiga uchaguzi, piga kura, si ndio? Tumeelewana? Asante sana.
Kwa hiyo mnasisitizwa siku 8 kabla ya ile tarehe 16 ambayo ndio siku ya kupiga kura, uende kwenye kituo ulichojiandikisha ukahakiki jina lako lipo kwenye kile kituo.
KK Town, Kasulu ndio baba alikozaliwa, ojapo niko down na upenda mkoa wangu. KK Kigoma, kama vipaji tumejaliwa, Kaseja na Lunya, fahari mkoa wangu. Amawese